Aina ya pili ya aibu ambayo lazima ikuachie kupitia wokovu
The second shame that must go out through salvation
inaitwa aibu ya umaskini ama uduni.
is called the sin of poverty. Weak.
Neno la Mungu linasema alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri.
The word of God says he was poor so that we become rich.
Nikasikia wakiimba wakisema, wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila,
I heard they sang, you are worthy, the Lamb who was slain and bought God people of every nation, people of every clan, and you made them kings and made them priests, and they have dominion under the sun.
wa kila taifa, ukawafanya wafalme na makuhani, na hao wanamiliki chini ya jua. I'm telling you, wokovu uliopokea unakutenga na kitu kinachoitwa umaskini.
Nakwambia, the saved. It separates you away from poverty.
Umeokoka unateswa na roho ya madeni.
You are born again, but troubled by the spirit of death.
Umeokoka ni mtu wa kuombaomba
You are born again, but you are a beggar.
kila mahali.
Everywhere you are begging.
Mpaka kila mtu akikuangalia sema, amekuja, amekuja.
To everyone you are begging.
Amekuja, amekuja.
They say, yes, she has come, he has come.
Hii ni aibu. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
David says, I was youth, now I'm old.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa.
I've never seen the righteous being taken, not only being seen, nor his children begging, begging for food.
Si tu kuachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Kuna aibu huwa inafutwa unapookoka.
There is a shame that is wiped out when you are born again.
Aibu ya kwanza ni aibu ya dhambi.
The first shame is the shame of sin.
Aibu ya pili ni aibu ya umaskini na uduni.
The second shame is the shame of poverty and weakness.